Rais Ali Bongo Ondimba. Makala na Mr. Kibaoni. Ali Bongo Ondimba, mwanasiasa wa Gaboni ambaye alikuwa madarakani kwa miaka 14 iliyopita, alitangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika Jumamosi kabla ya wanajeshi kutangaza kwamba wamenyakua mamlaka. Mgogoro wa sasa wa kisiasa nchini Gaboni ulizuka huku Ali Bongo Ondimba mwenye umri wa miaka 64 akitangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika Agasti 26 alipokuwa akitafuta muhula wa tatu madarakani kwa miaka 7. Bongo alimshinda mpinzani wake mkuu Albert Ondo Ossa katika duru moja ya kura na kujikusanyia asilimia 64.27 ya kura kulingana na matokeo ya baraza la uchaguzi. Mwanasiasa huyo aliyekuwa akitafuta kupanua ushawishi wa kisiasa wa familia yake iliyoshikilia madaraka kwa miaka 55 nchini Gabon. Bongo aliingia madarakani mwaka 2009 baada ya kifo cha baba yake Omar Bongo Ondimba ambaye alitawala nchi hiyo kwa miaka 42 tangu mwaka 1967. Lakini baada ya miaka 14 kama rais, muhula wa tatu wa Bongo uko kwenye matata. Baadhi ya wanajeshi walitangaza mapema Jumatano asubuhi kwamba walichukua madaraka. Baada ya kifo cha baba yake mwaka 2009, Bongo alishinda uchaguzi wa urais uliofuata mwaka wa 2011 huku akiwa na madai ya udanganyifu. Kuhesabiwa upya kwa kura bado kunafanya Bongo kuongoza kwa asilimia 41.79 ya kura. Mnamo mwaka 2016 alishinda muhula wake wa pili kwa utofauti mdogo, huku kukiwa na maandamano ya vurugu. Huku Bongo akiwania muhula wa tatu madarakani katika uchaguzi wiki jana baada ya mabadiliko ya katiba yaliyomruhusu kufanya hivyo. Upinzani uliungana kumuunga mkono mpinzani wake mkuu Profesa wa uchumi Albert Ondo Ossa. Wakati wa utawala wa baba yake, Bongo aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1991 kabla ya kuwakilisha mji alikozaliwa wa Bongoville akiwa mbunge katika bunge la kitaifa kwa miaka 8 kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1999. Baadaye aliteuliwa katika wadhifa mwingine wa uwaziri kama waziri wa ulinzi ambapo alihudumu kwa miaka 10 kutoka mwaka 1999 hadi mwaka 2009 wakati baba yake alipokutwa na umauti. Familia yake ilisilimu mwaka 1973, mabadiliko ambayo yalibadilisha majina yao. Alizaliwa kwa jina la Alan Bernard Bongo Februari 9 mwaka 1959 huko Congo Brazzaville, kisha akawa Ali Bongo Ondimba. Jina la baba yake awali lilikuwa ni Alberto Bernard Bongo, lakini baadaye ikabadilishwa na kuwa Omar Bongo Ondimba. Mama yake ni Patricia Debanhi, ni mwanamuziki wa zamani na ni malkia wa urembo. Bongo alipokuwa na umri wa miaka 9 alipelekwa katika shule ya kibinafsi huko Nice, Ufaransa.
Mnamo mwaka 1978, Bongo alirekodi albamu ya funk yenye jina la A Brand New Man iliyotayarishwa na Charles Bobbitt, meneja wa James Brown, na yenye sauti za nyuma na muziki wa bendi ya Brown. Wimbo wa kwanza kutoka kwa albamu hiyo ulikuwa I Wanna Stay With You. Bongo alisomea sheria na kuhitimu kutoka Pantheon Sorbonne huko Paris mnamo mwaka 1978 na akapokea udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Wuhan nchini China mnamo mwaka 1980. Bongo alioa mke wake wa kwanza Sylvia Valentin, raia wa Ufaransa, mwaka 1989 na wanandoa hao wana watoto wanne. Alioa mke wake wa pili Ige Collins wa Los Angeles, California mnamo mwaka 1994, lakini Collins aliwasilisha kesi ya talaka mnamo mwaka 2015. Ali Bongo alijihusisha na siasa mwaka 1981 alipojiunga na chama cha Gaboni Democratic Party PDG. Mnamo mwaka 1983 alichaguliwa kama kamati kuu ya PDG na kufanya kuwa mjumbe wa baraza la mawaziri la baba yake. Punde si punde akawa mwakilishi wa kibinafsi wa baba yake na akashika wadhifa wa wakilishi mkuu wa kibinafsi wa jamhuri kutoka mwaka 1987 hadi mwaka 1989. Marekebisho ya katiba ambayo yaliweka sharti la umri wa miaka 35 kwa mawaziri ilisababisha kuondoka kwake. Akiwa mwakilishi wa Bongo Vile katika bunge la kitaifa, alikuwa rais wa baraza la juu la masuala ya Kiislamu la Gaboni mnamo mwaka 1996 na waziri wa ulinzi mnamo mwaka 1999. Bongo alipatwa na kiharusi Oktoba 2018 alipokuwa akihudhuria kongamano la kimataifa mjini Riyadh, Saudi Arabia. Muda mfupi baadaye, mnamo Januari 2019, alipata shida nyingine. Mapinduzi yalifanywa dhidi yake, lakini hayakufaulu. Aliendelea kutangaza kwamba atagombea tena uchaguzi wa mwaka 2023. Uchaguzi huo ulifanyika Agasti 26 na tume ya uchaguzi ilimtangaza mshindi Agasti 30, lakini wanajeshi walitangaza kufuta matokeo, walichukua mamlaka na kumuweka katika kizuizi cha nyumbani.